Ni kwenye yani, swala likija swala la kazi, vitu vingine vyote vinatakiwa vikae pembeni. Kwa hiyo mimi ni muumini wa kazi, yani inapokuja swala la kazi iwe kazi. Kwa hiyo hata Peak Time niliwashauri nikamwambia, jamani, msiangalie mtu wala maneno, fanyeni kazi. Nafikiri wamefanyia kazi na jambo limekuwa, licha ya kwamba watu wengi walikuwa wanaamini halitokuwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Peak Time, wamefanya kazi kubwa. Naamini ni kazi ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuifanya, lakini baada yake ilikuwa inaonekana kama ni mfupa mgumu. Kwa mimi niwapongeze Peak Time, wamefanya kazi kubwa. Na nyinyi waandishi wa habari kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana kulifanya hili jambo liwe hivi lilivyokuwa. Yeah.
Meja wa Zanzibari unawaita
Naona kama labda kama uwezo haupo, lakini wanaona kama uwezo upo. Sasa
Za ndani zinasema mwaka huu tutashuhudia mambo ya Twa Mfaume big time wakiandaiza chini sana.
sijui, labda Peak Time tuwaulize Peak Time wanasemaje, lakini
Mfaume ndio tunakuwa tunampata mwaka huu.
pia Lali maliza mzozo.
sijui, bora kama mnawatisha mizigo yote mizito ile vyepesi vyepesi.
Tumeona wamefunga mwaka na Twaha Kiduku, wamefungua mwaka na Hassan Mwakinyo. Kwa watu wanaongeza bana, Mfaume anakuja na pia Lali.
Yeah, nafikiri na mapromota wako wengi. Kwa hiyo nafikiri tuwape nafasi na yetu waone nini wanafanya.
Lakini kwenye ya Mfaume na Pialali nyinyi ndo mliibua hii ngoma ikapigwa pale Arusha na ngoma haikuisha. Watu wanasema hawakufika asubuhi, wakawa wanategemea labda
Kitu cha tofauti sana. Fight hii licha ya udogo wake unaosemwa kwenye promotion, lakini mmeona watu walioitika. Mimi nimekuwepo kwenye ngumi kwa muda mrefu, lakini sijawahi kuona fight iliyonunuliwa meza kama hii. Acheni na huku, unajua kuna viingilio vingine, kiingilio cha mtu mmoja watu 20 ujue, au watu 50. Kwa hiyo wamefanya kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo ni fight kubwa na imeendelea kutuweka Tanzania kwenye ramani nzuri ya masumbwi. Nafikiri mapromota wana kazi ya kufanya, wana kazi kubwa ya kufanya.
Unazungumzaje mkanda wa WBO?
No, ni maendeleo mazuri kwenye mchezo wetu wa ngumi Tanzania. Nafikiri kwa Mwakinyo kushika tayari watu wataendelea kusearch Tanzania. Kwa hiyo naamini mabondia wengi wa Tanzania wataendelea kunufaika na huu mkanda huo.
Meja, kulikuwa kuna maneno mengi kuhusiana na Hassani, lakini nyinyi